Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andegunyu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya ndoa yako. Bila shaka, popote pale wewe uliye katika ndoa, wewe uliolewa au kuolewa, pasipo kujalisha ni kwa jinsi ya aina gani ya mwonekano, bali wewe mwanamke umefanyika mke kwa huyo mumeo. Wewe mume umefanyika mume kwa huyo aliye mkeo. Umefanyika mwenye mume kwa huyo mumeo. Wewe mwanamke umefanyika mwenye mume kwa huyo mumeo. Na imekuwa wewe ni kile ambacho kimefanyika tu kwa ajili ya mume wako. Wewe ni kile ambacho kimefanyika tu kwa ajili ya mke wako. Na kilichofanyika maana yake siyo halisi, bali ni sura au ni picha ya yule ambaye amekifanya. Kilichofanyika siyo halisi, bali ni sura au ni picha ya yule ambaye amekifanya. Bila shaka imekuwa mume halisi au mke halisi ni yule ambaye amekufanya wewe kuwa mke au wewe kuwa mwenye mume. Amekufanya wewe kuwa mume au wewe kuwa mwenye mke. Na hata sasa aliye mke au mwenye mume halisi ni huyo aliye mume wako, kwa kuwa wewe umefanyika tu kuwa mke au mwenye mume. Pia aliye mume au mwenye mke halisi ni huyo mkeo, kwa kuwa wewe umefanyika tu kuwa mume au mwenye mke. Maanisha wewe uliyefanyika mume ni msaidizi tu wa yeye aliye mke au mwenye mume, ni msaidizi tu wa yeye aliye mke halisi au mwenye mume. Wewe mke, wewe umekuwa ni msaidizi tu. Wewe uliyefanyika mke, wewe ni msaidizi tu wa mume au aliye na mke. Wewe ni msaidizi tu wa mume au aliye na mke, kuwa vyote vinamilikiwa na yeye, vyote vinamilikiwa na wewe, na yeye, kwa kuwa wewe umefanyika tu kuwa wa kuonekana au wa kufanana na yeye, wa kufanana na yeye pale alipo. Maana usaidizi wako katika ndoa yako si kingine bali ni kuwepo kwako katika ndoa yako. Usaidizi wako hapo ulipo katika ndoa yako ni wewe kuwepo katika kufanyika kwako kuwa mume au mwenye mke. Ni wewe kuwepo hapo ulipo tu katika kufanyika kwako mke au mwenye mume. Hiyo inatosha sawasawa na kufanyika kwako, kwa kuwa ndicho pekee ulichotumwa, ndicho pekee ulichofanywa wewe uwe.
Ndicho pekee ulichofanyika kwa kuwepo kwako hapo ulipo, kwa kufanyika kwako na kuwekwa hapo ulipo kwenye ndoa hiyo, kuwekwa hapo ulipo, fanyika mke au mwenye mume, kwa kufanyika mume au mwenye mke. Kuwa vema ya ndoa yako ni uwepo wako katika ndoa. Vema ya ndoa yako wewe uliyefanyika ndoa, uliyefanyika mume, uliyefanyika mwenye mke, uliyefanyika mke, uliyefanyika mwenye mume, ni uwepo wako hapo popote ulipo katika ndoa hiyo, pasipo kujalisha jina la hapo ulipo. Kwa uwepo wako hapo ndiye iliyo furaha au raha ya yeye aliyekufanya sawasawa na kutaka kwake, aliyekufanya sawasawa na kupenda kwake, kwa kuwa wewe ni kioo cha kujitazama kwake jinsi yeye alivyo. Wewe ni kioo tu cha kujitazama kwake jinsi yeye alivyo, kisha kujifurahia mwonekano wa kuonekana kwake, kisha kujifurahia mwonekano wa kuonekana kwake kwa vile anavyokutazama hapo popote ulipo. Basi siri ya vema ya ndoa yako ni hii, au inatokana na hili kwamba wewe siye mmiliki wa ndoa yako, bali mmiliki wa ndoa yako ni huyo mume unayemtazama, ni huyo mke unayemtazama, kwa kuwa wewe umefanyika tu kuwa mke au mwenye mume huyo. Wewe umefanyika tu kuwa mume au mwenye mke huyo. Ongea na wewe, mmiliki wa ndoa yako, wewe mwanamke, wewe mke, ni huyo mume wako. Mmiliki wa ndoa yako, wewe mume, ni huyo mke wako, kwa kuwa wewe umefanyika tu kuwa mke kwa huyo mumeo. Wewe umefanyika tu kuwa mwenye mume kwa huyo mume. Pia wewe umefanyika tu kuwa mume kwa huyo mkeo. Pia umefanyika tu kuwa mwenye mke kwa huyo mkeo, na ikimaanisha mkeo ndiyo mmiliki halisi wa ndoa yako, ndiyo mmiliki halisi wa wewe uliyefanyika mume, uliyefanyika mwenye mke. Mumeo ndiyo mmiliki halisi wa wewe uliyefanyika mke kwa huyo mumeo, uliyefanyika mwenye mume kwa huyo mume, na kufanya uwepo wako tu hapo popote ulipo umekamilisha usaidizi unaofaa kwa huyo mkeo, kwa huyo mumeo aliyekufanya mume, kwa huyo mkeo aliyekufanya mke, kwa huyo mumeo Aliyokufanya mke, kwa kuwa upo hapo kumpatia kile ambacho amekupatia, kumpatia kile ambacho amekufanya nacho, kumpatia ule wanamke aliyokufanya nao wewe kuwa mke, kumpatia ule wanamume aliyokufanya nao wewe kuwa mume. Hicho ndicho kilicho haki yake, hicho ndicho kilicho haki yake, na kukufanya uwepo wako hapo ulipo kwenye ndoa yako umeitimiza haki yake unayotakiwa kumpatia. Wewe kuwepo katika ndoa yako umeitimiza haki yake aliyotakiwa kupatiwa. Ndio maana wewe ndiye umekuwa vema ya ndoa yako, vema ya ndoa yako hapo popote ulipo, maanisha msaidizi unayefaa wa ndoa yako, msaidizi unayefaa wa ndoa yako, kwa kuwa wewe ndiye kile ambacho umefanyika na mume wako, umefanyika na mke wako. Yeye akikutazama ni yeye amejitazama, yeye akikutazama ni yeye amejitazama kwa kuonekana kwake, kwa jinsi yeye alivyo kwa kuonekana kwake. Basi popote ulipo, si shaka wewe kupata raha ya ndoa yako, kupata raha ya kufanyika kuwa mke, ya kufanyika kuwa mume, si shaka wewe ukaishi na raha hiyo, kwa kuwa umetimiza usaidizi wako wa wewe kuwa mke, wa wewe kuwa mume, wa wewe kufanyika mke, wa wewe kufanyika mume, popote pale ulipo. Basi na hata sasa, pokea raha ya ndoa yako, pokea pumziko, pumzisho la ndoa yako, raha ya ndoa yako popote pale ulipo, haijalishi uko wapi, ndoa yako inaonekana vipi kwa kufanyika kwake, wanamume wako unaonekana vipi kwa kufanyika kwake, umke wako unaonekana vipi kwa kufanyika kwake, bali hapo hapo kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo sasa, pokea raha ya ndoa yako ya kufanyika kuwa mume, raha ya kufanyika kuwa mke. Pokea hii raha na iwe kwako siku zote. Ninakupatia raha ya ndoa yako, furaha ya kufanyika raha, ya kufanyika mume, ya kufanyika mke, hapo popote ulipo. Pokea pumzisho hili na raha hii iwe pamoja nawe.